أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستشفيه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلاة الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Tukiwa tunaendelea katika kitabu chetu Riyadhus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumo katika mlango wa pili, mlango ambao unazungumzia tauba, babu tauba, babu at-tauba. Baada ya kumaliza mlango wa kwanza ulikuwa ukizungumzia ihdaru niyya wa ikhlas, na tunarudia kusema tena kwamba hii tauba ni jambo la lazima kwa Muislamu. At-taubatu wajibatun min kulli dhanbin wa kulluna mudhnibun, kila mmoja katika sisi anafanya maasi, na hakuna dawa ya maasi isipokuwa toba. Hakuna dawa ya maasi isipokuwa toba. Kwa msingi huo, toba imekuwa ni jambo la lazima. Toba imekuwa jambo la lazima, na lazima wake unakuja katika amri ya Mwenyezi Mungu Jalla waala katika Qur'ani, sio mara moja wala mbili wala tatu. Mwenyezi Mungu atueleza, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubuni kwa Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya majuto. Asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum, huenda Mwenyezi Mungu akakusameheni dhambi zenu. Baada ya hapo ndo wayudkhilakum jannatin, akakuingiza katika pepo. Kwa maana kwamba hakuna atakayepata pepo bila ya kuleta toba. Anaweza mtu akasali, akafunga, akafanya mambo mema yote akayafanya, lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu hatakosa kufanya maasi, hatakosa kumkosea Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa hakusamehewa makosa yake, patakuwa na kazi kwa kuingia peponi. Ndio maana hata baba yetu Adam akakosea naye vile vile, lakini akaleta toba, khalas, jambo likamalizika. Kwa hiyo toba ni lazima kwa kila Muislamu. Katika durusi zilizopita tumeona ahadith nyingi sana zenye kueleza ubora, utukufu wa toba. Hadithi yetu ya leo ni kisa kilichowatokea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha wakaleta toba ya kweli na wakasamehewa, na Qur'ani ikashuka kuwaja kuwasafisha. Qur'ani inasema mpaka siku ya Kiyama. Imekuwa huwezi kusoma tafsiri ya Qur'ani mpaka utaje habari yao, sababu kuna aya zimeshuka juu yao. Kusoma habari zao imekuwa thawabu kwako. Qur'ani ukisoma 1000 tu thawabu 10. Kuna habari za watu walioleta toba wakiongozwa na Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu. Wiki iliyopita tulitoa introduction Na utambulisho wa kisa cha hadithi hii, nini asili yake? Kwa kirefu tumeeleza kwamba asili yake ni matayarisho ya vita vya Tabuk, vita vilikuwa vizito kwelikweli. Uzito wake ni wakati vilivyotokea na makafiri waliokuwa wamejipanga kuja kuwavamia masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Makafiri wakajikusanya, wakaungana pamoja, wakawa wengi. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, hapana, sisi si watu wa kusubiri watu waje, sisi tutawatokea. Hapo ndipo kunakuja kisa chetu sasa. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alitangaza vita kwamba watu waje watoe, na tumesema kiliyopita kirefu. Abu Bakr radhiallahu anhu akatoa mali yake yote, mpaka alipoulizwa umeacha nini nyumbani kwako kwa ajili ya mkeo na watoto wako? Akasema nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtumewe. Na kabla yake alitoa Umar radhiallahu anhu mali nyingi sana, mpaka akaulizwa umeacha nini nyumbani kwako kwa mkeo na watoto wako? Akasema nimeacha kama hili niloleta, maana nusu. Uthman akachukua ahadi ya kulilisha na kuliendesha na kulidhamini jeshi, thuluthi ya jeshi, watu 10,000. Wa halumma jara, na namna hiyo hiyo kila sahaba alijitahidi. Wakapatikana watu ambao kwamba maskini hawana cha kutoa, wakaja kwa Mtume kuomba, ya Rasulullah, mimi nitakwenda vitani. Mtume anasema ma ajidu, mimi sioni cha kukupeni, labda farasi au ngamia au nguo au upanga, sina cha kupeni. Watu waumwa lazima wanalia, hazanan alla yajidu, wanalia kwa kuhuzunika kwamba hawaja pata kwenda vitani, hawana means za kwenda. Wewe ukiona mwanamume analia ujue kuna shughuli pevu. Tena sahaba mwenye kujua vita, sio wewe unapata kuona damu katika sinema, damu unaona imetoka kidogo. Wao damu mtu anamuona kakata kichwa kabisa, tena nduguye anaenda kwenda mbele, anafika pale mtu analia. Nini kinamliza? Hakupata kwenda kutoa cha kwenda vitani, wala yeye mwenye kurudi vitani hana minzi ya kwenda. Huzuni zinampelekea mpaka mtu analia. Huku nyuma kuna watu kwa makusudi mazima hawakwenda vitani. Hunna mahallu shahid, hapa tunakuja hadithi yetu ya leo. Hunna mahallu shahid, this is the point. Hapa ndo tunazungumza sisi. Anahadithia huyu bwana wa an Abdullah ibn Ka'b ibn Maliki, kutoka kwa Abdullah ibn Ka'b ibn Maliki. Wa kana qaida Ka'bi min banihi hina amiya, na alikuwa pamoja naye akimtizama upande wa watoto wake. Ni huyu ni mwanawe Abdullah mtoto wa Ka'bi, na Ka'bi ni mtu saba mtu Salma, ndio tunamzungumza. Qala, anasema sami'tu Ka'b ibn Malik, nimemsikia Ka'b ibn Malik. Kwa lugha nyingine nimemsikia baba yangu, muhusika mwenyewe mkuu, sio habari ya kusoma katika kitabu wala kuhadithia. Nimemsikia baba yangu akinihadithia, yuhadithu bihadithihi, akinielezea habari yake, hina takhallafa an rasulillah, wakati alipokaa nyuma, wakati alipodoji, wakati alipokuwa hakwenda vitani, fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Qala Ka'b, anahadithia Ka'b bin Malik anasema kwamba lam atakhallaf an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mimi sikupata hata siku moja kukaa nyuma, kubakia, kwa maana kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kila akitangaza vita mimi niko pamoja naye. Lam atakhallaf, sikupatapo mimi kubakia nyuma hata siku moja. Fi ghazwatin ghazaha qattu, katika vita alikuwa kupigana. Na ghazwa ni vita ambavyo mpaka mtume mwenyewe alishiriki. Ukisikia saraya ni vita ambavyo mtume kapanga jeshi, bwana bwana bwana, mtakwenda. Lakini ghazwi ni vile mkaenda mwenyewe, ghazwat Uhud, ghazwat Badri, hii Tabuk na vingineo, Hunain, mzee mzima mwenyewe kashiriki physically, practically, mbele kashika upanga, mbele anaamrisha, mbele anaendesha vita. Ikiwa mtume Mwenyezi Mungu anakwenda katika vita, Basi Kaabu anasema mimi sikupata hata siku moja kubakia nyuma, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita hivi tunaovitaja vya Tabuk. Haya, ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badrin, isipokuwa mimi sikwenda, manake nilichelewa, sikwenda katika vita vya Badri. Na vita vya Badri anahadithia, anasema kwamba walam yuatib ahadan, na hakuna mtu alolaumiwa kwa kutokwenda katika Badri. Walam yuatib ahadan takhallafa anhu, hakuna aliyelaumiwa kwa kutokwenda. Kwa nini? Mtume ende vitani, masahaba waende vitani, halafu mtu aende asilaumiwe? Naam, innama kharaja sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakika ni kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alitoka, walmuslimuna, yeye na Waislamu, yuriduna ira Quraishin, walitoka wakikusudia kwenda kukamata msafara wa Makuraishi. Walitoka kwa nia hiyo, walitoka kwa nia hiyo. Sipaone. Ira Quraishi, msafara Quraishi, hatta jamaa Allahu taala, mpaka Mwenyezi Mungu ndipo akayakutanisha majeshi mawili, bainahum, baina Waislamu, wa baina aduwihim, na baina maadui zao, ala ghairi miadin, pasina kukuwa na miadi, appointment, ahadi. Kwa maana kwamba vita vya Badri vya kwanza havijakusudiwa kuwa ni vita mwanzo wake. Mtume Mwenyezi Mungu alipokuwa Madina, Makureishi wa Makka walikuwa kila wakiona Waislamu wanawapiga, wanawanyang'anya mali zao, wanawaua, wananyang'anya mali zao, mpaka Mtume Mwenyezi Mungu afika pahala sasa akapata habari ya kwamba kuna msafara wa Abu Sufyan ambao una Makureishi ndani yake, yeye pamoja na Abu Sufyan. Msafara huu utapita sehemu ile kuelekea Makka. Mtume ndo akaona kwamba acha na sisi tulipize. Ndo Mtume Mwenyezi Mungu akaita haraka haraka, emergency, ilikuwa ni emergency, twendeni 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 twendeni. Wakatoka watu, mwingine hana upanga, mwingine sio hana nini, mwingine ai, alimradi twendeni tu, sisi muhimu twende tukawavamie wale tuwakamate. Kwa hiyo ni vita ambavyo kwamba havikuwa vimepangwa. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad, ya laiti kama mngekubaliana huku na huku, basi ingekuwa wengine wangechelewa, wengine wakapata msipo, wengine hapana. Mwenyezi Mungu alikadiria Waislamu fulani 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 jambo lile walipata. Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu bwana ana hikma kubwa sana. Anaweza kukutoa pahala spidi kubwa sana ukatoka, una jambo lako unalitaka ukalipata, kumbe Mungu naye ana lake. Wewe una lako, Mungu ana lake. Abdi anta turid wa ana urid, mja wangu wewe unataka na mimi nataka. Fa in sallamta ilayya ma urid kafaituka mimma turid, ukijisalimisha kwangu kwa nitakayo na mimi nitakupa utakayo, nitakutosheleza. Wa in lam tusallim ilayya fima urid, na ikiwa hujajisalimisha kwangu kwa nitakayo mimi, fala yakunu illa ma urid, halitakuwa nitakalo mimi. Amri ya Mungu kun fayakun. Mara ngapi mtu anakwenda kituo cha basi, anataka kwenda Morogoro, anataka kukata tiketi, anaambiwa basi imejaa, anafanya ghasia moja kwa moja, ananunua tiketi mara mbili. Kama tiketi inauzwa 50,000 labda ya mwendo kasi, ananunua 150,000 na yeye iende. Kama tiketi 20,000 ananunua 40,000, 60,000, na bongo kweli kweli na yeye iende. Kumbe Mungu kamwandikia yule kuna ajali huko, kwa hivyo ende akafe. Sasa ananunua kwa nguvu zake zote, nipe bana, sina kitu bana, nimechelewa kule na msiba mie, inabidi niende, anasema mpaka uongo, ende. Kumbe kule Mungu anamwambia haya, ajali yake iko hapo. Mwingine anakopa gari kwa pesa zake bana, anakopa, anadaiwa, chukuchuku anadaiwa mpaka Ile gari anakuja kupewa, anaimiliki ile gari, kumbe ile gari ndio jeneza lake. Juzi juzi tupata habari mtu mmoja anauziwa gari, akasema ngoja basi ni testi, kapanda sasa anaijaribu, kenda boom, kapanda nini, habari imekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, habari imekwisha. Kwa hiyo kenda kununua jeneza lake, kenda kanunua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapanga mambo yake, ukifuata atakavyo utapata uyatakayo. Tayib, kwa hivyo katika vita vya Badri hapakuwa na lawama, kwa sababu hapajakusudiwa vita, ilikuwa ni jambo la kwenda kukamata Makoresho. Kwa hiyo kwa sababu hii hakulaumiwa mtu. Anasema Ka'b, walaqad shahidtu mara sallam, anasema na mimi nilishuhudia, nilihudhuria. Kushuhudia hapa maana ni kuhudhuria, eh? Pamoja mtume wa Mwenyezi Mungu nilihudhuria vita vingi. Nilihudhuria Lailatul Aqaba. Huu unaitwa Lailatul Aqaba. Nini ni Lailatul Aqaba? Ni usiku mmoja ambapo walikutana watu wa Madina, walikuja watu 12 kutoka Madina kabla mtume hakuhamia Madina. Mtume akenda akaonana nao watu 12 hawa, wakakubaliana. Ilikuwa ni matayarisho ya mtume wa Mwenyezi Mungu kuhamia Madina. Walikuja watu wa 12, mtume akazungumza nao kutoka katika kabila za Khazraj na usiku Khazraj na Aus. Baada ya hapo mtume wa Mwenyezi Mungu akakubaliana nao, wakamwambia njoo, sisi tutakunusuru, njoo kwetu Madina tutakukubali. Mtume akawapa ahadi, wakachukua ahadi kwake, na katika ahadi aliyowapa mambo ya ajabu kabisa ambayo leo mtu kumwambia hawezi kuamini. Kwanza, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Haya, ili mimi nije kwako wewe usimshirikishe Mungu, maana usifanye mambo ya uganga na uchawi. Pili, msiibe, msiibe kabisa, ndio masharti Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu aliwapa hayo. Tatu, msizini. Mtu anataka kuja kwako anakupa masharti hayo, msizini. Nne, msiua watoto wenu. Tano, msiseme uongo. Sita, msifanye uasi. Ukiangalia yote haya ni mambo ya tabia njema, tabia nzuri. Mtume aliwajenga kwa tabia njema kabla yeye hakwenda, na huo ndio ukweli. Na zile tabia njema zilikuwa kwa faida yao wenyewe. Mtu akiwa mshirikishi Mungu, faida yake mwenyewe. Mtu akiwa hazini, faida yake mwenyewe. Mtu akiwa haibi, faida yake mwenyewe. Mtu akiwa si muongo. Unaona Mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio mafunzo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Walipoyakamata haya barabara, wakawa ni wa kweli, ndipo Mtume sasa alipojitoa. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda sasa Madina, watu wameshaanza kuiva, washakuwa katika imani, utanusuriwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ndio anasema huyu Kaabi ya kwamba mimi nilihudhuria katika makubaliano hayo, hina tawathaqna ala alislam, pindi tulipokubaliana katika Uislamu. Anasema wama uhibbu anna li biha mashhada Badri wa in kanat badru adhkara fi nnasi minha, na kwamba sioni kwamba ndo Badri ilikuwa ni kubwa, pamoja na kwamba watu walikuwa wakitaja sana habari ya Badri, lakini sioni kwamba ni kubwa kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, haikuwa jambo la kupangwa kwamba kila mtu tarehe fulani pahali fulani tuhudhurie. Wa in kanat badrun adhkara fi nnasi minha, na pamoja na kwamba hii Badri ni jambo ambalo watu wanalitaja sana, wanalijua sana. Wa kana min khabari hina khasa, na ilikuwa katika mahabari yangu, ishi yangu mimi nilipochelewa, nilipokuwa sikwenda fi ghazwat, katika vita vya Tabuku, anni lam akun qattu. Sasa anaelezea sasa, anni lam akun qattu aqwa wala aisara minni, mimi sikuwa kama sina kitu wala haikuwa ngumu ya kwangu kujitayarisha kwa ajili ya vita. Angalia ukweli wa mtu toka moyoni mwake, sikuwa mkosefu. Lam akun qattu aqwa wala aisara minni hina, wakati huo mimi sikuwa kama ndo labda dhaifu au mzito, hapana. Katika vita hivyo, vita al-ghazwa. Wallahi ma jamaatu qablaha rahilatayn, nasema hivi, sikupata kufanya matayarisho ya vita nikakusanya wanyama wawili qattu, hata siku moja, hata jamaatua fi tilka alghazwa, mpaka katika vita vile.
Kwa maana kwamba vita vyote ilikuwa na ngamia mmoja au labda farasi mmoja, lakini vita vile ilikuwa tayari na wanyama wawili. Kwa hiyo alikuwa well prepared, tayari vizuri. Ajabu, kwa nini hakwenda? Ndio ajabu. Walam yakun sallam yuridu ghazwa illa waraa bighairiha, na mtume alikuwa hakwendi katika vita isipokuwa vinakuwa vikubwa zaidi kuliko vile vilikuwa vile kanti kalghazwa, kuliko vile ambavyo vilikuwa na kabla mtume Mwenyezi Mungu alivyohudhuria katika vita ambavyo kama fi harri shadidi, katika vita ambavyo vilikuwa katika kipindi cha joto kali sana. Wastakbala safaran baidan, wakaikabili mbele yao safari ya mwendo mrefu, jua kali jangwani. Wa mafazan, tena sehemu yenye jangwa, huko wanakotoka ilikuwa jua kali, mavuno hamna, wakati wake bado, njaa imewabana, umaskini imewabana, na huko wanakopona ni mbali na jua kali na safari ya jangwani. Wastakbala adadan kathiran, watu wakaja wengi, manake kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vita. Fajalla almuslimin amrahum liyataahabu, Mwenyezi Mungu akawakusanya Waislamu kujitayarisha kwa ajili ya vita hivyo. Uhbatan ghazwihim fa akhbarahum biwajhihim alladhi yurid. Mtume Mwenyezi Mungu kama kawaida akaeleza mikakati yao, tutapita hivi, tutakwenda hivi, tutakwenda hivi, ndio matayarisho ya vita. Akatoa mtume instruction na maelekezo ya vita. Walmuslimuna ma'a sallam, na Waislamu kwa pamoja mtume, kathiru, wengi wengi. Wala yajma'uhum kitabun hafidh, wala hakukuwa na labda attendance book au daftari la mahudhurio au kitabu cha wageni au hisabu maalum ambayo kwamba fulani kaja mwandike jina, fulani kaja. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mtu kwamba asende kwa sababu hakuna kuandikwa majina. Kwa hiyo ilikuwa watu wanakwenda kwa imani zao, sio kwa sababu kwamba jina langu litakuwa halijaandikwa. Hapana, hakukuwa na mpango huo wa kuorodhesha watu. Yuridu bidhalika diwan, nakusudia cho kitabu. Qala Ka'b faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba, basi wakawa wachache. Faqalla rajulun, watu wachache ambao kwamba walikuwa an yataghayyaba, walikuwa wao wanataka kuachwa nyuma, yani kutokwenda vitani. Illa dhanna anna dhalika, isipokuwa mtu anajua dhanna hapa ya kujua yaqini, anna dhalika, kwamba kufanya hivyo sayakhfi bihi ma lam yanzil fihi wahy min Allah, kabisa kwamba kama hukwenda itakuwa siri kwako tu, lakini wahi ukiteremka mtume atakuja kuambiwa. Itakuwa siri muda mchache tu, ule wahi haujateremka, labda kama watu wameondoka juzi, jana na leo, itakuwa siri, lakini baada ya muda mchache Jibril akiteremka na wahi kama mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba kadha kadha kadha, nani nani atamweleza. Angalia imani waliokuwa nao Waislamu, wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkweli na Mwenyezi Mungu anashusha wahi na Mwenyezi Mungu anakuja kueleza kila kitu, na mtume wa Mwenyezi Mungu na mambo alikuwa hajui mpaka Mungu aje fulani si kweli, fulani hakuja. Ilikuwa ni kama hivyo kwa sababu kadha. Wa hina tabat athimaru tilka zghadwa, katika vita hii, hina tabat athimaru, wakati ambapo kwamba watu walikuwa katika njaa, sasa wakati wa mavuno ndo naambiwa shekhe, twende vitani. Yani mtu aache mavuno yake, aache wakati wa kupokea, aache wakati wa kukinga mkono, ndo sasa naambiwa ende vitani. Tabat athimaru wadhilal, wakati huo tena matunda yanawiva, matende yanawiva kweli kweli wakati huo, na vivuli vinapatikana. Fa ana ilaiha as'ar, anasema basi mimi nilivutiwa na hilo. Maana ukweli uwe kwamba bwana wewe, si baada ya wiki moja tu hapa mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo mimi, anatoa ile maoni wake, mimi nilivutiwa na hilo kwamba hapa nasubiri mambo ya uive, nasubiri mvua lishuke. Kwa kifupi, fa ana ilaiha as'ar, mimi nilivutiwa na hilo.
Fatajahaza sallam, mtume Mwenyezi Mungu akajitayarisha, walmuslimuna maa, pamoja na Waislamu pamoja naye, wamo katika matayarisho. Watafiqtu uqdu, na mimi nikawa nimo katika kusuasua. Watafiqtu, nasuasua, nakwenda narudi, najitizama, najipatamaa, narudi, naangalia matunda, haya bana, hapana, najipa moyo, nitakwenda narudi, nasuasua. Likai atajahaz, ili katika kujitayarisha, nasuasua maa pamoja na mtume Mwenyezi Mungu. Faarji'u wa lam aqdi shay'a, nakwenda kwa mtume Mwenyezi Mungu, wewe nakuwa hivi bado namsikiza mtume Mwenyezi Mungu, lakini kirudi nyumbani sina moja nilifanyalo. Sijui mnanielewa hapa? Yaani ukaambua kitu na kitu kadha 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 msikitini, basi ukasema inshallah tutafanya, lakini ukirudi nyumbani yameingia huku yametokea huku, ishu yako nyingine kabisa, sina nilifanya hapa. Wa aqulu fi nafsi, na nilikuwa nikijiambia mimi mwenyewe, ana qadirun ala dhalika in aradtu idha aradtu, anasema mimi nikiamua mara moja nijitayarisha. Unaona shetani anakupa nguvu hivyo. Kwa nini? Mimi nikiamua mara moja tu, nikiamua mimi usiku mmoja nijitayarisha. Huko watu wanajiwinda, wenye kutafuta hichi, wenye kutafuta hichi, wenye kuweka akiba, wenye kuacha wasia, wenye kufanya hivi, wanajitayarisha watu. Yeye akaenda kwa mtume, anakwenda anakaa we mtume akirudi, atajitayarisha. Hana moja alifanya hali. Hana moja alifanya. Pamoja na hayo anajipa moyo kwamba mimi nikiamua kesho tu, mimi nikiamua mara moja, siku moja naamua. Falam yazal yatamada, sikuacha sasa mimi kuwa nakwenda to and fro, mbele na nyuma, yani yanaenda katika akili yangu pale kwamba nitajitayarisha usiku wa leo, usiku alfajiri, kesho asubuhi. Yatamada bi hatta istamarra bin nasi aljiddi, mpaka watu tayari washakuwa well prepared, wamejitayarisha kwa ajili ya vitani. Mimi bado ninakwenda katika akili yangu, kesho asubuhi, jioni, hivi na hivi na hivi. Fa asma sallam, mtume Mwenyezi Mungu tahamake akawa ghadiyan wal muslimuna maa, tayari wanatoka na Waislamu pamoja naye wanakwenda vitani. Walam aqdi min jihazi shay'an, na mimi sikufanya chochote katika matayarisho yangu. Thumma ghadautu, kisha nikatoka, farajatu, nikarudi, walam aqdi shay'an, masahaba washatoka mtume wao na mimi sina nilichokifanya. Falam yazal yatamada bi, anaendelea kusema sikuacha kusuasua, hata asra'u wa nafarata watafarata alghazw, mpaka watu wakatoka wakaenda zao vitani. Fahamamtu an artahil, hapa nikamahinika, Kiswahili chake nikahamanika, yani nikawa sasa na mimi nimeingia kama hamasa ile kwamba na mimi nakwenda kujitayarisha. An artahilu fa udrikahu, kwamba nakwenda nyumbani nitafanya haraka haraka, nitakwenda nitawakuta. Fahamamtu an artahil fa udrikahum, nikajipa moyo hivyo moyoni mwangu kwamba nitafanya nitawakuta tu. Fa ya laitani fa'altu, anasema ya laitani, ewe ule wangu mimi ningefanya hivyo. Na ya laitani zinapokuja ni majuto ya mjukuu. Ikija ya laitani maanake ni kwamba habari imekwisha. Ya laitani kuntu turaba, ya laiti akhira hiyo mtu anatamani ningekuwa mchanga. Ya laitani akuna ma'ahum fa afuza fawzan azima, ya laiti ningekuwa pamoja nao nikafanikiwa. Ya laita qaumi, yani ya laiti katika Qur'ani ikija ni lawama, mtu anajilaumu pale ambapo kwamba haisaidii tena kitu, too late, imekwisha. Faya laita fa'altu, bora ningekuwa nimefanya. Thumma lam yuqaddar dhalika li, basi pamoja na hayo pisha hakuna nilichokadiriwa kukifanya mimi. Allahu akbar. Pamoja na majuto yote hayo na kuzinduka kwangu na kushituka, still bado hakuna nilichokifanya. Fakuntu idha kharajtu fi nnasi, nikawa nikitoka sasa kwa watu, baada khuruji sallam, baada ya mtume kishatoka mjini pale, mji ulikuwa si mkubwa hivyo, mtaani pale katika mji wa Madina, mtume kishatoka na wale wanaume washatoka, watu wa vita.
Masahaba Mwenyezi Mungu katika Qur'an na wasifu anasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika Waislamu kuna wanaume wa kweli wamemwaminisha, wamemsadikisha Mwenyezi Mungu yale walioahidi. Faminhum man qada nahbah, wako waliotekeleza habari yao wakaenda vitani wakapiga wakauawa, habari imekwisha. Wa minhum man yantadhir, wako wengine bado wapo duniani lakini wako wanakwenda wanatarajia saa yote mimi nitaingia moja katika mawili, ama nitaua nitushinde, ama nitauawa nende peponi. Habari ni hii, watu namna mbili tu, faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir, hakuna watatu. Mwenyezi Mungu asema hivi. Kwa hivyo watu wakatoka. Anasema walipotoka watu, ikawa mimi nikitoka mtaani pale, yuhzinuni, nahuzunika, anni la ara li uswa, sioni watu kama mimi. Si mnanielewa? Sioni watu kama mimi, illa rajulan maghmusan ali fi nifaq, watu naona mimi ni wale ambao wamezama katika unafiki, wanajulikana. Maghmusan fi nifaq, au rajulan mimman adhara Allah ta'ala min ad-du'afa, au watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa udhuru, watu dhaifu. Maana yake nini? Vilema, watu wasioona, watu wasiotembea, wasiokosa miguu, watu wazima wale wasiojiweza, wanawake, vikongwe, hao ndio wanaokuta mimi. Min ad-du'afa, watu wadhaifu ambao hawawezi, Mungu kawapa udhuru katika Qur'ani. Laisa 'ala ad-du'afa, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, anataja watu kama hawa, laisa 'ala al-ama harajun wala 'ala al-araj harajun wala, anawataja, hakuna lawama kwa kiwete wala kwa dhaifu wala kwa kipofu wala. Hawa ndio watu ambao mimi nikitoka tunawaona mtaani wamekaa. Walam yadhkurni sallam hatta balagha Tabuk. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu huku habari tunapata ni kwamba wamekwenda na masahaba na mtume wao, hakupata kutaja habari yangu mpaka wamefika, na safari ilikuwa ni ndefu, kwa ndefu, sio kama unatoka asubuhi unafika jioni. Unakwenda kwa kweli siku kadhaa. Hatta balagha Tabuk, mpaka wakafika huko Tabuk sehemu yenyewe. Faqala wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk. Sasa wamekaa pahala, mtume wa Mwenyezi Mungu masahaba zake, mtume ndo akasema, ma faala Ka'b ibn Malik, jamani hivi Ka'b kafanya nini? Yani kwa lugha nyingine, kwa nyingine, nini kimemtokea Ka'b? Angalia, masahaba wako wengi walikuwa hawakwenda, lakini wana nyudhuru za kisheria na wengine wanafiki wanajulikana. Aliyekuwa ambaye Mwenyezi Mungu, mtume Mwenyezi Mungu anamjua kwamba si mtu wa kukosa, mpaka mtume ikamtoka kwamba fulani yuko wapi, kwa sababu si mtu wa nini, wa kukosa. Sio kuna si wengine sala alfajiri hapa ukionekana usionekane sawa tu, kwa sababu si mtu wa kawaida. Sala alfajiri wewe huonekani, pengine hata ukionekana, jamaa nasafiri ni leo, mbona alfajiri yupo? Watu washangaa, au kukosa usingizi. Wengine kama hakuonekana ndio inabidi sasa watu waulize, fulani jamaa anaumwa, kwa sababu si mtu wa kukosa. Ni katika watu wale wawili wanaume, minal mu'minina rijalun. Bas, na hii ni sharafu kwa mtume, kwa Ka'b, kwa kuwa mtume anamjua si mnafiki. Kwa nini hakuja? Hili jambo mtume alisema, nini kimemtokea? Faqala rajul min bani Salima, mtu mmoja katika Bani Salima kabila hilo akasema, ya Rasulullah, habasahu burdahu, yani bana starehe zimembana jamaa huyo, starehe zimembana, mambo ya mjini yamemshughulisha. Wanadharu fi itfaihi, na kuangalia angalia mambo yake, watoto, mke, mambo fulani nyumbani hivi, unaona, yani kwa lugha nyingine kamdogosha, kamfanya katika watu ambao kwamba Kukaa nyumbani na kuangalia wanawake, kafunga kanga vizuri, kaikaza hapa, hajakaza, mara kwa sasa, mara achukue remote, na watu wao wako nyumbani, mara achukue remote ya TV, mara kaeka mpira, mara kaeka nini, kakaa katika kochi pale, mara kakaa hivi katika kochi kima asubuhi mpaka kutwa nzima. Yeye ni mtu yuko ndani tu, na mara nyingi watu kama huwa mashemeji mara nyingi. Kwa hiyo dada yake kaenda huku, kaenda huku, yeye kakaa pale tu. Shemeji anasubiri baba mwenye nyumba arudi tena, haja ya chakula na hadithi na nini, yeye kakaa pale nyumbani pale, kuna miao kina bana. Kwa hiyo ilikuwa si maneno mazuri kwa Kaabu haya. Kwa si mtu wa hivi, ilikuwa ni kidume. Kwa hiyo aliposema hivi Mtume, maneno haya hakumfurahisha, kwa sababu anamjua Kaabu ni nani. Faqala lahu Muadh, Muadh akasema, Ibn Jabal Muadh yeye akasema, bisa ma qult, kama vile bwana sema. Sema hivyo bwana, Kiswahili cha safi. Kumsema nani? Kaabu. Muadh kaja juu, sababu anamjua ni katika vidume. Sema maneno mabaya umesema, sema kitu kama hicho bwana. Wallahi ya Rasulullah ma alimna alayhi illa khaira. Muadh anasema, Mwenyezi Mungu, sisi hatumfahamu Kaabu isipokuwa ni mtu mwema, sio mtu wa saa 5 asubuhi kashika remote na kuangalia game ya jana, kuna review, kuna replay, kuna recorded, kuna kitu hakuna, au kuangalia kaka pale kidume kizima na vijimbi, kashika remote pale anacheza game, kiki anafuatilia hivi saa 5 asubuhi. Watu wanapeta nini, ni mchele wapike, yeye kaka na remote pale anakwenda hivi. Akhi nini bana? Aibu akhi. Aibu mtoto wa kiume namna hiyo. Mtoto wa kiume atakuwa atoke nyumbani ahangaike kufanya kazi. Kwa hiyo Muadh hakukubali. Akamkaribia yule bwana na kisha akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, akamwambia wallahi Mtume Mwenyezi Mungu, sisi hatumfahamu Ka'b bin Malik isipokuwa tunamfahamu kwamba yeye ni nani? Ni mtu wa kheri, tunamfahamu hivyo. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu fasakata, akanyamaza kimya. Mtume Mwenyezi Mungu akanyamaza kimya. Fabainama huwa ala dhalika raa rajulan mubyidan. Walipokuwa hivyo, kumbuka wako jangwani, wamepata pahala wamejistiri tu hivi, kama labda pengine wapiga hema, wamepiga hema leo nini kama hivi. Walipokuwa katika hali kama hivi wamekaa, fabainama huwa ala dhalika, Mtume alipokuwa katika hali kama hiyo, raa rajulan mubyidan, wakamwona mtu mweupe kwa mbali hivi, yazulu bihi sarabu, kama mwingu tunaita sisi mwingu, yani kwa mbali unaona mtu anatokeza hivi dogo, unaona taratibu anakuja kwa mbali. Faqala sana, Mtume akasema kun aba Khaythama. Inshallah kidume kinaingia hicho mfano wake, kwa sababu ndo alikuwa anamzungumzia kun aba Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, tayari alipokuja alikuwa nani? Abu Khaythama, sio Ka'b bin Malik al-Ansari. Alladhi tasaddaqa bisa'i tamri, huyu ndio ambaye kwamba katoa sadaka ya pishi ya tende. Hina lamazahu almunafiquna, Mtume Mwenyezi Mungu alitangaza watu watoe, kama tulivyosema, watu wakatoa kila kitu, yeye akaja na pishi. Pishi sijui mnaijua, kilo 2.5 ya tende, yeye kaleta Mtume Mwenyezi Mungu, hii ndio sadaka yangu. Sasa wanafiki pale wakapiga na ile wanaita saini, wakamfanya maskhara, eti naye ndo katoa. Tumeelewana? Dharau, dharau, wakambeza, lugha safi. Wanafiki wakafanya nini? Wakambeza. La mazmu munafiquna. Qala Ka'b falamma balagha sallallahu hadithi ya Ka'b sema, ilipopita habari kwenye Mtume Mwenyezi Mungu kupata habari, qad tawajjaha qafilan min Tabuk hadarani bathi fatafiqtu atadhakkaru alkadhiba wa aqul, iliponifika habari kwamba mtume kafika kule, kuna hivi kadha kadha kadha. Sasa mimi ikabidi nikae chini. Sasa imemfika habari kwamba mtume kakuulizia. Kwa kifupi nikadua, anasema fatafiktu, nikakaa mimi sasa atadhakkaru alkadhba wa aqulu, napanga uongo wa kuja kumwambia nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wa aqulu, nasema bima akhruju min sakhti, vipi nitatoka katika hasira za Mtume Mwenyezi Mungu. Wa astainu ala dhalika, na nikawa najisaidia kwa mambo hayo, bikulli dhi ra'yi min ahli, nikafikiri we mpaka nikachoka, mpaka ikafika pale na washauri watu wangu, kama ni mke, kama ni mama, kama ni nani, mkwe, kama unafikiri nimwambie nini Mtume? Wewe unaonaje? Unadhani niseme nini? Rai zimemwisha, hana uongo wa kusema, mpaka anapata ushauri. Falamma qila, paliposema Mtume akamjia Mwenyezi Mungu, kad adalla qadiman zaha anni albatila. Sasa Mtume sana aliposema kwamba Mtume sasa tayari anakaribia kurudi, zalla anni, zaha anni albatil, uongo wote ukatoweka, ukweli ukidhihiri uongo hutoweka. Hatta araftu anni, mpaka nikatambua kwamba anni lam anju minhu shay'in, mimi siokoki kwa chochote, bi shay'in abadan, hakuna kitakachoniokoa. Fa ajma'tu sidqahu, nikakusudia kusema ukweli basi. Hakuna rai nitakayosema kusema kwa Mtume Mwenyezi Mungu mpaka ikawa nimesema ukweli. Wa asfa sallam qadima, Mtume akawa anarudi. Wa kana idha qadima min safarin, akawa Mtume anapotoka safari, badaa bil masjidi, anarudi kwanza kufika msikitini, faraka fihi rak'ataini, anaswali rakaa mbili, thumma jalasa linnasi, kisha anakaa na watu, nauliza hali imekuwaje, nini, kuna habari gani? Falamma faala dhalika, alipofanya hivyo Mtume akarudi akakaa msikitini. Baada ya kuswali akakaa kitako anasema na watu, jaahu almukhallafuna, hapo wakaja waliokaa nyuma, waliobaki vitani, yatadhiruna ilaihi, wanakuja kumletea nyudhuru, wayahlifuna lahu, na wanaapa wanaapa kabisa, wallahi. Wakanu bid'an wa thamanini, walikuwa zaidi ya 80, bid'an wa thamanina rajulan. Faqabila minhum, angalia hikma ya Mtume, faqabila minhum alaniyatahum, alaniyatuhum, alaniyata Mtume Mwenyezi Mungu akawakubalia ile dhahiri yao. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Mtume anajua kwamba huyu muongo, lakini anamwambia inshallah bwana, inshallah bwana, mimi nilivimba mguu ya Rasulullah, nilivimba mguu sehemu ya chini hivi, ikawa hata kutembea kwa tabu. Inshallah bwana, pole. Mimi mke wangu alikuwa mjamzito, ilikuwa hata kutembea hawezi, na mimi ndio nilikuwa peke yangu nyumbani. Inshallah, pengine tamke hana. Mtume akawakubalia ile uwazi. Tena sio hivyo tu, wabayahum, akawaunga, wastaghfar lahum, akawatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wawakala sarairahum. Lakini ogopa hapo, wawakala sarairahum ila Allah ta'ala, Mtume Mwenyezi Mungu akamkabidhi Mungu siri zao, kwamba ya Allah, mimi nachukua wanachoniambia, siri unaijua wewe Mtume Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndio pale anapokuja nduguyo na jambo akataka udhuru, mkubalie ule uwazi wake. Siri mwachie Mungu na mja wake, usipite kumchunguza. Ndio akasema mwenye kujua kwamba nahnu natahakamu ala dhahiriya wal asraru ala Allah. Sisi tunaamini mtu na dhahiri ya mambo, siri tunamwachia nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Inshallah, hadithi ndefu na muda umekwisha, naomba tusimamie hapa. Lakini hapa pana mafunzo makubwa kabisa kwamba unapoamiliana na mtu Muislamu mwenzio akakupa udhuru, mkubalie, mkubalie, kisha muachie Mwenyezi Mungu siri yake. Lakini mkubalie katika jambo ambalo halitoharibu sheria ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Mifano iko mingi na muda mchache wa kutaja. Inshallah. Kuna swala katika darasa ya leo? Hakuna swala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نقدر كان كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر لنا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى سلم صبرا. والله أعلم.